Kwa majina naitwa Bashiri Abdalla Selemani AK Sauti, mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tarime mjini. Kwenye mji wetu wa Tarime kumetokea na mambo mbalimbali ambayo si ya kiungwana na si mazuri kwa serikali ya CCM na CCM yenyewe wamekuwa na tabu sana. Jambo la kwanza, wamekuwa na uuzaji wa viwanja kiholela. Wametuuzia maeneo mbalimbali katika mji wetu na maeneo ambayo yalikuwa yaruhusiwi hata kuuzwa. Lakini kibaya zaidi, siku za hivi karibuni, kama si mwezi wa tatu mwaka huu, kuna jambo zito limetokea. Wananchi wa Tarime mnafahamu, tulikuwa na uwanja na eneo linaitwa Hazina, lilikuwa linatunzwa ng'ombe pale, liko karibu na CMG. Eneo hili lina viwanja viwili. Eneo hili limeuzwa na limeuzwa kwa bei fororo. Lakini kibaya zaidi, kiwanja namba 298 bloku W na kiwanja namba 299 bloku W, viwanja hivi vimeenda kiholela. Tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2023 maandalizi yalifanyika na kamishna wa ardhi akapokea maombi ya hati kuhakikisha anaandaa hati ya viwanja hivyo viwili. Tarehe 3 mwezi wa 3 2023 huyo mmiliki akapewa hati zake zote mbili. Angalia wana CCM na serikali yao walivyowadhalimu. Ni masaa machache baada ya maombi yale kufika, tayari hati zikatolewa na mwenye hati akaitwa katika viwanja hivyo viwili akapewa. Tunawataka madiwani watueleze kwa nini wanagawanyika kwenye hili jambo. CCM na serikali yake wameuza uwanja huo kiholela na wamempa mtu mkubwa ambaye hawezi kuguswa. Tunawataka madiwani hawa pamoja na kugawanyika kwao watuambie kwa nini wameruhusu jambo hili. Jambo la pili, tunamtaka mkurugenzi wa halmashauri ya mji ajitokeze atuambie kwa nini anagawa mali za umma ambazo leo viwanja hivyo viwili vingeweza kujenga zahanati kwenye eneo hilo, lakini eneo hilo limepokwa na amepewa mtu mmoja kwa sababu ya fedha. Lakini vile vile tunawataka CCM wilaya wajitokeze, kwa nini wanaendeleza ufisadi huu kwa wananchi wetu? Kwa nini wanaendeleza mambo haya mabaya? Na kwa nini wasiondolewe kwenye madaraka walionayo? CCM wajitokeze na waweke bayana kwa nini wanaendelea kulea hujuma hizi. Lakini mkuu wa wilaya atueleze kwa nini hasimamii wilaya yake vizuri mpaka maeneo yanauzwa kiholela na yeye bado yuko kwenye ofisi ya umma. Atueleze, na kama atashindwa kutueleza ajiuzuru, aondoke kwenye nafasi hiyo. Lakini jambo la tatu, CCM mkoa walikuwepo hapa hivi majuzi, watuambie kwa nini hawakuona ubadhirifu huo, kwa nini hawakuona maovu hayo mpaka leo yanatokea, watu wanayafahamu. Na uwanja huo mpaka saizi wanaendelea kujenga fence, lakini hao hao halmashauri wamewasimamisha kujenga fence hiyo. Kuna vibanda vimejengwa pale, lakini serikali na yenyewe ijitokeze ituambie kwa nini maovu haya yanaendelea na serikali ipo, maeneo yake yanachukuliwa.
Serikali ituambie kwa nini uhakiki wa mali za serikali eneo hilo wakati wa Magufuli liliwekwa kwenye vitabu na leo wanaliuza kiholela. Serikali tuambie, je, tayari wameishafuta kwenye kile kitabu cha mali za serikali ama wameliuza kwa namna ipi? Lakini Makonda atuambie kwenye ziara yake, wakati alikuja hapa Tarime, maovu yote anayosema aliyaona ya pikipiki, akasema watu warudishiwe pikipiki, na mpaka sasa hakuna aliyerudishiwa pikipiki. Atuambie haya maovu aliyoyaona, kwa nini hajamwambia rais? Ama yeye ni mmoja wa haya maovu? Atuambie yeye na CCM yake, atueleze bayana kama yeye alikuja hapa kwenye ziara, alikuja kufanya kazi gani, na kazi iliyo huko halmashauri kuu juzi wamemaliza kikao kama sio jana. Kwa nini haya maovu hakuyasema? Kwa nini anaogopa kusema? Makonda naye ajitafakari kwenye hili, na yeye sasa ndio mtoa taarifa, sio sisi wapinzani wala wanachadema. Waziri Mchengerwa atuambie haya hajayasikia ama ameyasikia anayafumbia macho. Watueleze hao wote wajitokeze, kwa nini tunaendelea kuuziwa mali za serikali na wao wapo. Mwisho, kamishina aliyepokea maombi haya atuambie nini kilimshinikiza siku moja baada ya kupokea hayo maombi, hati zote mbili zikatoka, kiwanja namba 298 block W na kiwanja namba 299 block W. Nini kilimshinikiza? Wananchi wanaomba hati, wanakaa miezi, miaka. Huyu ni masaa tu akapewa hizo hati. Atuambie kamishna, kwa nini anaendelea kukaa kwenye ofisi ya serikali kufanya kazi kwa upendeleo?
Lakini tutachagua viongozi ambao wapo kwa minajili ya Chadema na Watanzania na wananchi wa kata ya Sabasaba. Tuchague viongozi ambao wanaijua Sabasaba na wapo kwa ajili ya kufanya shughuli za chama katika mji wetu na katika kata yetu ya Sabasaba. Mimi ninaamini kwamba mmejipanga na mnajua ya kwamba viongozi tunaenda kuchagua katika kata yetu ya Sabasaba ndio viongozi ambao watakuja kutuchagulia viongozi wa jimbo la Tarime mjini. Tukianza vibaya tutamaliza vibaya. Lakini tunajua kwamba jimbo letu, wilaya yetu, mkoa wetu unazo changamoto kubwa na nyingi ambazo zinahitaji viongozi kwa ajili ya kuwasemea wananchi hao. Tunahitaji viongozi ambao watatuchagulia na watatuongoza kuhakikisha matatizo ya wananchi yanasemewa. Ni imani yangu kwamba wote tulioko humu asilimia 95 kama sio 99 tunayajua matatizo ya Watanzania ambayo yanahitaji viongozi wa Chadema kuyasemea.